Nayo idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za maeneo ya nchi yanayokumbana na tatizo kubwa la utovu wa usalama hususan ujahili, wanakabiliwa na hatari ya kukumbana na maradhi ya akili. Hatari hiyo inachochewa hasa na hali kwamba wengi wao walishuhudia jamaa zao wakishambuliwa na kuangamizwa na wavamizi. Kwa mujibu wa wadau wa haki za watoto, kuna pengo kubwa mno la utoaji ushauri nasaha miongoni mwa wanafunzi wa jamii za maeneo hayo yanayokumbana na uhalifu sugu. Kulingana na shirika la amani la vijana wa jamii ya kuhamasisha KEPAKO, kaunti za Pokot Magharibi, Samburu, Elgeyo Marakwet, Turkana na Baringo ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika zaidi. Shirika hilo la KEPAKO linawafaa wasichana na familia zinazokumbana na uvamizi wa wezi na mifugo wa Pokot Magharibi. Wasichana wengi wa jamaa hizo hupata makao katika shule ya upili ya Mtakatifu Stefano Laikong.
Some of challenges that our girls are facing in school, there are things like period poverty, we are having also teenage pregnancy, we're also having drugs. So it is important for us to remind our young girls and boys in school on how to deal with such cases.
I'm requesting for more teachers. Some were, when we had challenge 3 years ago, some teachers got transfers. But because most parents now can trust the school, I'll request the Teacher Service Commission to give us more teachers so that we can shine the way we were before.
Enrollment of the school is still very low because the school is extra county. It is a four-streamed school, but currently we have one stream. So we urge the parents to bring their children to Laikong Girls. It has all the facilities necessary to make our girls perform very well in their exams. So another challenge is that we still have early pregnancy cases. A few of our girls sit for exams while heavy, and some of them have dropped out, but we've been able to follow them and bring them back to school, though some disappeared completely because we are still following.